Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, ambapo kuna taarifa kubwa sana kuhusiana na Rais wa Marekani Donald Trump kusema kwamba Ukraine inaweza kurejesha maeneo yote yaliyotekwa na Urusi. Hii ni taarifa ambayo inaonyesha kabisa kwamba Rais Trump amebadili msimamo wake kuhusu vita vya Ukraine. Taarifa inasema Rais wa Marekani Donald Trump amesema Ukraine inaweza kurejesha maeneo yote yaliyotekwa na Urusi iwapo itapata msaada wa kifedha na kijeshi kutoka Umoja wa Ulaya na NATO. Kauli hii ni mabadiliko makubwa ya sera yake kuhusu vita hivyo. Trump alitoa tamko hilo baada ya kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kando kando ya mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Katika ujumbe wake wa Truth Social alisema, kwa muda, uvumilivu na msaada wa kifedha wa Ulaya na NATO, kurudisha mipaka ya awali ni jambo linalowezekana kabisa. Awali, Trump alikuwa akisisitiza kuwa pande zote mbili, Kiev na Moscow, zingelazimika kuachia ardhi ili amani ipatikane, jambo ambalo Zelensky na viongozi wa Ulaya walilikataa vikali. Trump alikosoa vikali namna Urusi inavyoendesha vita, akidai inashindwa licha ya kujitangaza kuwa na nguvu kubwa za kijeshi. Trump alisema jeshi halisi lingemaliza vita hivi chini ya wiki moja. Pia alimuita Rais Putin na Urusi tiga wa karatasi na kusisitiza kuwa wako kwenye matatizo makubwa ya kiuchumi. Kwa sasa Urusi inadhibiti karibu asilimia 20 ya Ukraine tangu ilipoivamia Februari 2022, huku Crimea iliyonyakuliwa 2014 ikihesabiwa na Moscow kama sehemu yake halali. Rais Zelensky alimshukuru Trump kwa jitihada zake binafsi za kutafuta suluhu la vita. Baada ya mazungumzo yao, alisema kuwa Trump yuko tayari kutoa dhamana za usalama kwa Ukraine mara vita vitakapokoma. Kwa maneno yake, sote tunaelewa kwamba Rais Trump yuko tayari kutoa Ukraine dhamana za usalama baada ya vita. Anaweza kuwa mabadiliko makubwa ya mchezo. Awali, utawala wa Trump ulikuwa umepinga wazo la Ukraine kujiunga na NATO na badala yake ukaomba mataifa ya Ulaya yaongeze msaada wao wa kijeshi. Tangu aingie madarakani Januari, Trump ameahidi kumaliza vita vya haraka, hata akiahidi kumaliza ndani ya saa 24. Hata hivyo, juhudi zake za mazungumzo na Putin, ikiwemo mkutano wa Alaska, hazikufanikiwa. Mbali na swala la Ukraine, Trump ameonyesha kuunga mkono hatua kali za NATO. Alipoulizwa iwapo anaamini NATO inapaswa kushusha ndege za Urusi zitakapoingia anga ya wanachama wake, alijibu ndiyo, naamini hivyo. Hata hivyo, alipohojiwa kuhusu iwapo bado anamwamini Putin kama mshirika wa mazungumzo, aliahidi kutoa jibu ndani ya mwezi mmoja. Kwa sasa mvutano kati ya Urusi na Ulaya unaongezeka. Ndege tatu za kivita za Urusi aina ya MiG-31 ziliingia anga ya Estonia kwa dakika 12 na kulazimisha NATO kutumia ndege zake. Poland imesema droni za Urusi zimekuwa zikikiuka anga yake mara kwa mara na kulita hiyo kuwa kitendo cha uchokozi. Jumanne, NATO ilionya Urusi kuwa iko tayari kutumia njia zote za kijeshi na zisizo za kijeshi kujilinda, ikilaani ukiukwaji wa anga ya Estonia kama sehemu ya mwenendo hatari na usio wa uwajibikaji wa Moscow. Kauli ya rais wa Marekani Donald Trump inaonyesha kuna mabadiliko makubwa ya msimamo wake dhidi ya vita vya Ukraine pamoja na Urusi, ambapo hapo awali Trump alikuwa akitaka Ukraine na Urusi zote ziachie ardhi ili vita vikome. Sasa amebadili msimamo na kusema Ukraine inaweza kurudisha maeneo yote yaliyonyakuliwa kutoka Ukraine na kumilikiwa na taifa la Urusi. Hii ni siasa mpya ya Marekani ambayo imewashangaza wanadiplomasia wa Ulaya, lakini pia imewapa matumaini mapya. Lakini Trump pia ameonyesha Urusi haina tena nguvu za kijeshi wala kiuchumi alizokuwa akiaminiwa nazo. Kauli yake kwamba Urusi ni tiga wa karatasi ni ujumbe kuwa uwezo wa kijeshi wa Moscow umedhoofika. Hii inaweza kuhamasisha Ukraine kuongeza mashambulizi kwa msaada wa Ulaya pamoja na NATO. Lakini kwa upande wa Zelensky ameonyesha matumaini makubwa kwa uongozi wa Trump akisema anaweza kuwa game changer. Kupata dhamana za usalama kutoka Marekani baada ya vita ni faida kubwa kwa Ukraine. Hata hivyo, inaonyesha pia kuwa Ukraine bado inategemea sana msaada wa mataifa makubwa. Lakini kwenye upande wa NATO ni kwamba Trump ameunga mkono NATO kuchukua hatua kali, ikiwemo kushusha ndege za kivita za Urusi zikikiuka anga ya wanachama katika ukanda wote ule. Hii pia ni tofauti na msimamo wake wa zamani ambapo mara nyingi alikuwa akiikosoa NATO na hivi sasa anaisifia NATO kwa kusema kwamba wanaweza kumwangusha Urusi, yaani Rais Vladimir Putin. Sasa anaonekana kulipa kipaumbele kwa usalama pamoja wa Ulaya pamoja na Marekani. Mabadiliko haya yanaweza kuamsha mvutano mkubwa zaidi kati ya Marekani na Urusi. Ikiwa NATO itashughulikia moja kwa moja ukiukwaji wa anga, hatari ya vita vikubwa kati ya Urusi na mataifa ya NATO ipo. Lakini kwa upande mwingine, Msimamo huu unaweza kuongeza nafasi ya Ukraine kushinda vita na kurejesha ardhi yake yote. Je, ni kweli maneno ya Trump kwamba Ukraine inaweza kurejesha maeneo yake yote inaweza kufanikiwa kwenye hilo? Sasa hapa ndipo kwenye kizungumkuti kikubwa kabisa, kama Ukraine itaweza kurejesha maeneo yake yote au ni kauli ambazo Rais wa Marekani Donald Trump ameamua kuzizungumza ili kuchagiza ule mzozo kati ya Ukraine pamoja na Urusi ambao kwa sasa hivi unazidi kushika kasi katika ukanda wote huu wa Ulaya, lakini vile vile na maeneo mengine ambapo mzozo huu unagusa maelfu ya watu, lakini vile vile uchumi ukizidi kudorora kutokana na mgogoro huu mkubwa ambao kwa sasa hivi umegusa maeneo yote, huku Trump akipiga marufuku mataifa ya Ulaya kununua mafuta katika taifa la Urusi na akisema kwamba kama kuna taifa ambalo nataka liingie kwenye shida basi liweze kununua mafuta kutoka katika taifa la Urusi. Msuguano kati ya rais wa Marekani Donald Trump pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin dhidi ya vita vya Ukraine bado unazidi kuwa kizungumkuti, ambapo rais wa Ukraine anahitaji msaada zaidi kutoka NATO na akisema kwamba anaomba apelekewe silaha mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuendeleza vita katika taifa lao la Ukraine wakipigana na Urusi, huku mashambulizi yakizidi kurindima katika maeneo mengi katika taifa la Ukraine, vile vile hata pamoja katika taifa la Urusi, huku Urusi juzi ilikuwa imeposti na kuonyesha ndege ambazo zilikuwa zikiingia katika, zilikuwa zikitua katika airport mbalimbali zikipita uelekeo wa chini kabisa ili kukwepa mashambulizi ya droni za Ukraine. Wamekuwa wakishambuliana kwa kutumia mamia ya droni, ambapo Urusi pia ilifanya shambulizi kwa kulenga kituo cha jeshi la zimamoto na uokoaji katika taifa la Ukraine, ambapo walitumia droni nyingi sana za kutosha na kusababisha moto mkubwa kuweza kutokea na madhara ya watu kuweza kujeruhiwa katika mashambulizi hayo. Huku jumuiya ya kimataifa kupitia Umoja wa Mataifa wakizungumza kuhusu mzozo wa Ukraine pamoja na Urusi, kwa namna gani wanaweza kuchangia kuweza kumaliza. Trump alikosoa vikali kwa kusema kwamba Umoja wa Mataifa hauna maana, haujafanya kazi yoyote ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaleta masuluhisho ya mizozo ambayo inazidi kuendelea katika dunia kwa ujumla. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinakwenda kujiri katika ulimwengu huu wa kidunia, lakini mtazamaji wetu wa Zone Media, basi ili kuweza kufahamu zaidi taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kwenye uga wa kimataifa, basi nikusihi kama bado hujaweza kusubscribe channel yetu, wakati ni huu uweze kusubscribe channel yetu mtazamaji wetu, lakini kulike, kucomment pamoja na kushare. Hapa ndipo mahala ambapo utapata habari, lakini utapata undani wa habari, lakini na uchambuzi zaidi dhidi ya taarifa zote zinazojiri katika uga wa kimataifa. Jiunge nasi kila siku, usituache mtazamaji, salia nasi wakati wote. Wewe ni mtu wetu bingwa kabisa, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha.